Unaona hii usajili wa Manchester United, wacha tu tuongee mambo na transfer window, sijui Sancho anaenda Fenerbahce, sijui Sancho sijui anaenda Inter Milan, sijui Sancho anaenda Napoli, sijui Sancho anaenda Juventus, sijui Sancho sijui anaenda wapi. Unaona hizo timu zote unasikia ati zinamuongelea sana Sancho. Huyo mwamba kama sio Fenerbahce watamchukua huyo jamaa atabaki Manchester. Na mimi nimetabiri, mtakuja kutoa comment hapo niambie yenyewe bro, ulichosema kuhusiana na Sancho kimeenda true. Huyo jamaa kama sio Fenerbahce watamchukua kwa hiyo pesa ndogo, nasikia huyo jamaa kukaa Manchester mwaka moja, anaweza endelea tu kubaki hapo mwaka moja, alafu akikaa Manchester mwaka moja, season moja tu, yani ya 2025 2026, hapo sasa kuna klabu mingi zitamhitaji kwa sababu atakuwa kama free agents. Hata kwa ni mchezaji wa Manchester United, hata kwa ni mchezaji wa Manchester United, kwa sababu contract yake itakuwa imeisha, atakuwa na uhuru wa kuchezea timu yoyote ile yenye anataka. I swear God, kama sio Fenerbahce watamchukua, basi timu yoyote inaweza kumchukua wakati hii season ya 2025 2026 imeisha. Cha pili ni kwamba Rashford, Marcus Rashford, Barcelona of course, Raphinha wako naye pale na wako na backup. Rashford atamaliza miaka yake 2029, 2029 ama 2030 ndipo atakuja kumaliza, ndipo atakuja kumaliza. Muniambie, Rashford kumkalisha benchi hiyo miaka yote kuanzia from 2025 2020, 2030 itakuwa ni miaka 5 anakalishwa benchi. Ni nani atakubali kukalishwa benchi miaka 5 yote? Adebayo alikuwa ni mchezaji wa Tottenham, alikalishwa benchi mwaka season mzima, anakula meza, anakula kiti, Amekalia kiti mzee. Huyo alikuwa ni Adebayo. Yeye alikuwa hataki kuenda kujiunga na vilabu zingine kwa sababu vilabu mingi zilikuwa zinamhitaji, lakini yeye alikataa, alisema mimi sitakubali kupunguza mshahara, mimi sitakubali waniuze na pesa ndogo, nitakaa tu hapa kwa kiti hapa mpaka season mzima iishe. Hivyo ndivyo kulienda. So wachezaji wengi wako na hiyo mentality kwamba mshahara wangu ni ule ule, sitakubali kupunguza, nitakaa hapo benchi mpaka season iishe. Uniambie sasa, mtu kama Rashford contract yake inaisha 2030, sasa hii ni 2025, tunaenda 2026, 2027 na 2028. Na Ruben Amorim akasema ndoto yake ni kwamba anataka kuanza kuchukua vikombe mwaka wa 2028, klabu ndio itakuwa imesha improve. Uniambie sasa Rashford kama atakubali kukalishwa benchi hapo ati ni kisa mshahara? Sidhani. So hapo upande wa Rashford, yeye atakubali tu kufanya nini? Kuomba msamaha, apologize. Unaelewa vizuri. So kuna kitu hapa hapa tuko live, lazima hapa tukue makini kabisa, sio bana? Yeah. Rashford ako na kazi. Rashford ako na kazi.